Yes, Zuchu alifanya kitu poa sana kipande cha Kasarani Stadium pale Kenya weekend iliyopita, na ilikuwa ni kwenye fainali za CHAN ambapo iliwakutanisha Morocco pamoja na Madagascar, ambapo Morocco waliweza kuondoka na kombe hilo hapo. Lakini performance ilikuwa ni ya Zuchu, Eddy Kenzo pamoja na Savara kutokea kipande cha +254, nazungumzia Kenya. Sasa show ya Zuchu au ile performance ya Zuchu imeleta minong'ono kwenye peji tofauti tofauti za habari, na baadhi ya peji kuandika kwamba Zuchu wakati anaimba walikuwa wakiplay wimbo wao wa taifa, yani wa Kenya walikuwa wakiimba wimbo wao wa taifa. Na WCB imekasirishwa sana na taarifa hizi na imekuja kutolea ufafanuzi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na wameshare video tofauti tofauti kutoka kwenye siku hiyo hapo ambayo Zuchu alifanya performance, na wamesindikiza na ujumbe ambao wameandika pia kwa herufi kubwa. Hii ni record label ya Diamond Platnumz ambayo inamsimamia D-Voice pamoja na Zuchu kwa hivi sasa. Swipe left, na hizi ndizo media zetu za Afrika. Inachukua muda gani kufanya research kabla ya kupublish habari yako? Tumesikitishwa sana na media zinazosambaza habari za uongo na wakati ukweli upo wazi. Hatuwezi kuita ni chuki binafsi. Tunachoamini sisi ni baadhi ya watu wanaopewa nafasi ya kuaminiwa na bado wanashindwa kuthibitisha uweledi wao kazini. Chuki binafsi zinaweza kufanya mtu uichukie media direct, wakati sisi bado tunazihitaji hizi media kuzidi kufanya nazo kazi, kama media zinavyotuhitaji sisi na sisi tunazihitaji pia. Kama hii ndio mmeona ni njia ya support yenu kwetu, tunashukuru. Huo ndio ujumbe kutokea kwenye record label ya WCB Wasafi, wakionyesha kuchukizwa na taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya media pia kupost kwamba Zuchu wakati anaimba Wakenya walikuwa hawafuatilii show na waliamua kuanzisha wimbo wao wa taifa na kuanza kuimba. So haya ni maelezo kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi. Maoni yako yatakuwa ni yapi kwenye hiki ambacho kinaendelea? Tuandikie hapo kwenye uwanja wetu wa comment kupitia SamMisago TV. Endelea kutufuatilia, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya stories nyingi zaidi.